Kama akina mama tukasema twende tupaze sauti, tupaze sauti sehemu zote watusikie akina mama wa Masasi kilio chetu. Mauaji ya kikatili yamezidi dhidi ya akina mama. Kwa maana hiyo nimesimama hapa nisiwapotezeni muda sana, niseme rasmi kongamano hili nimelifungua rasmi. Asante.
Mimi niwaombe kwa umoja wetu, inawezekana Masasi ikawa salama. Kwa namna gani? Kila mmoja akitimiza wajibu wake wa kuhakikisha anamshika mwingine katika kupeana taarifa, kuelimishana na kukataa vitendo vya ukatili. Masasi tupo. Kwa hiyo hiyo ndio dhumuni na maudhui ya mkutano wetu huu leo.
Sababu ya kukua kwa mji wowote ni pamoja na kuongezeka kwa matendo ya uhalifu. Ukiona matendo ya kihalifu yanaongezeka, ujue mji unakuwa, lakini haikui kwa namna nzuri. Tunategemea ukuaji mzuri uwe basi wa kuongezeka mzunguko wa pesa. Natambua sasa hivi Masasi kuna klabu za usiku. Masasi zinafanyika shughuli mbalimbali zaidi ya ule muda wa kawaida. Yaani watu wengi tunakuwa tumelala, lakini kuna baadhi ya maeneo kuna shughuli zingine zinafanyika. Sasa namna bora ya kuzuia hivi vinavyotokea ni pamoja na kupunguza kasi ya ukuaji huo ambao ni negative. Klabu hizi zina leseni, zina operate. Sasa kama klabu zina leseni, wanaokutwa wameuawa, ukifuatilia historia unatajiwa alikuwa kwenye klabu fulani, labda alikuwa tu kwenye maisha yake ya kawaida, wakaanzisha huko mahusiano yasiyo rasmi, kwa sababu ndugu zetu hawa wengi wanaouawa, hatua ya kwanza wanaanza kubakwa ama kulawitiwa, mwishoni wanauawa. Na wanapouawa tungeweza kufikiria labda ni uchawi, lakini hakuna mtu hata mmoja kati yao ambaye amenyofolewa viungo vyake, hasa viungo vya siri. Kwa hiyo ni maunganiko labda ya kimapenzi yasiyo salama ambayo yanasababisha mtu baadaye hajaridhika.
Mimi ni mtoto wa tatu katika familia yangu, afu nikiwa ni mtoto wa kike peke yangu katika familia yangu. Mimi baba yangu kipindi nikiwa msichana alinishawishi nifanye naye mapenzi, lakini nikamshirikisha mama yangu akiwa mama yangu mzazi, lakini mama yangu hakukubaliana na hilo swala, akasema ni jambo la aibu kwa sababu wewe ni mtoto mdogo wa miaka 17. Kwa hiyo ninachokushauri mwanangu, kaa kimya, iwe ni siri zetu. Nikamwambia shangazi yangu, shangazi yangu akasema kaa kimya kwa sababu utashindwa kuolewa. Nikajitahidi kadri ya uwezo wangu, nikasema nikanung'unikia wapi hili swala langu, lakini nikashindikana, nikakaa kimya. Kwa hiyo baba zetu ni mabwana zetu ndani ya nyumba yetu, nyumba na nyumba zetu. Mimi hapa ninachokisema, watoto wana siri kubwa katika nyumba zetu. Mimi na mtoto wa miaka 18, nina imani na maana nikikaa naye nikizungumza naye itakuwa ni siri ya familia yangu kama mama yangu alivyoniambia tufanye siri. Lakini mama, sisi tuliweke hadharani hili swala. Mimi mwanangu nimemshirikisha, lolote litakalo kukuta tutalipeleka mbele ya jamii.
Kabisa tuna dawati la jinsia. Tunaposema dawati la jinsia, kwanza tujue wote tufahamu hapa kwamba dawati la jinsia ni nini. Dawati la jinsia ni sehemu maalum iliyotengwa ndani ya vituo vya polisi kwa ajili ya kutoa kero, malalamiko na kesi zote zinazohusu unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Unapatikana pale kituo kikubwa cha polisi Masasi. Tuende moja kwa moja kwenye mada hii iliyotuunganisha hapa wanawake wote wa Masasi, kwamba sio sisi polisi tunapenda haya yanayoendelea kutokea. Sisi tuko bega kwa bega na nyie kukemea haya yaliyojitokeza. Sasa kwa haya yaliyojitokeza kwa mkusanyiko huu leo, tuseme mauaji na unyanyasaji wa kijinsia Masasi basi.
Kwa namna yoyote yule, kwa mtu mwenye akili timamu na anayeweza kuitakia mema Masasi, lazima atumie fursa hii kupinga hiki kinachoendelea. Lakini nataka niwaambie, kazi hii inawezekana inazalishwa kutoka kwenye majumba yetu. Haya yanayotokea inawezekana chanzo chake kiko katika mbavu zetu. Ingawa kwa mtu asiyeelewa katika hali ya kawaida anaweza kutumia nafasi hii kuvituhumu, kuvinyoshea vidole vyombo vya ulinzi na usalama na mambo mengine, lakini umeshasahau kwamba wewe kama mwananchi wa kawaida kutoka kwenye maeneo yanayotokea matukio hayo umefanya kitu gani?
Na unapozungumzia kwamba hiki ni chombo cha ulinzi na usalama, alafu ukakinyoshea kidole kwamba labda kina mapungufu 1 2 3 ndio maana mauaji yanatokea. Hivi tunawezekana kila mwananchi kwenye eneo lake awe na askari? Inawezekana kila mwananchi leo serikali hii iwe imemwekea askari wa kumlinda nyumbani kwake? Inawezekana hilo jambo? Kwa hiyo umuhimu na jitihada za kuhakikisha tunalinda ulinzi, umoja na ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu ni kila mmoja kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba anaangalia usalama wa kwake mwenyewe na wa jirani yake.
Sisi sote sauti yetu iwe moja, kuhakikisha tunakataa kabisa na tunapinga vilivyo ukatili uliojitokeza katika wilaya yetu ya Masasi. Hatukubali kabisa. Sasa nini cha kufanya? Kila mmoja wetu awe mlinzi wa mwenzake. Masasi oye! Kila mmoja wapo aliyepo hapa na wote wanaonisikiliza huko awe mlinzi wa maisha ya mwenzake. Pale tunapoona dalili zozote, viashiria vyovyote vinavyoonekana kwenda tofauti na amani tunayohubiri hapa, amani ambayo tumeishi, ambayo tunatumia gharama kubwa kuienzi, ambayo ipo katika taifa letu toka enzi za uhuru wetu, na muasisi wetu Mwalimu Nyerere aliasisi amani ambayo mataifa mengine duniani yanatuonea gere, yanatuonea wivu kwamba Tanzania kwa nini kuna amani. Na serikali yetu ya Mama Samia, serikali ya awamu ya sita ambayo anaiongoza Mheshimiwa Rais mpendwa wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, inahubiri kila siku amani. Watu tuwe na amani, tufanye kazi za kujiletea maendeleo yetu katika hali ya utulivu. Na hichi ndicho kinachofanyika. Tunaenzi amani yetu toka uhuru. Tuko serious katika hili kama serikali, alafu atokee mtu miongoni mwetu tushindwe kufanya biashara zetu. Maana amani ikitoweka watu wanauana, hawatakuja watu kufanya biashara, wataogopa. Watu watashindwa kwenda mashambani, wataogopa. Hata watu wateja wetu wakuja kununua vitu hapa hawatakuwepo, wataogopa. Lakini tutasema nini huko nje kama jamii hii ni jamii ya aina gani? Aibu kwamba ni jamii ambayo haina shule kabisa, yani haijaelimika. Ni wambumbumbu tu, hawajui hata thamani ya binadamu nayo hawajui. Jamani, hawa watu wa aina gani? Aibu. Kwa mimi naomba, kama nilivyosema, sisi sote ni wana Masasi, wote tuilinde Masasi yetu, tuhakikishe watu wote wako na amani, kaya zote zinaenda sawasawa. Tunapokuwa na jirani ambaye hatumwelewi mwelewi, lazima tumfuatilie. Wewe mwenzetu, maisha yako hapa hatukuelewi elewi, wewe vipi? Lazima sisi majirani ndio tuwe walinzi wa familia zetu na familia za majirani zetu. Hivyo hivyo na watoto wetu. Mtoto wa mwenzako ni mtoto wako.